Ukiyastaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Karibu nikudokezee yaliyotukia kijiji cha Sangoma. Tunamkuta mzee Nyambande ambaye anatoka kwenye shughuli zake za kutafuta na kuinda huku akitoka kwenye kazi zake. Ama kweli ni shughuli ambayo imemtoa kijasho, lakini anapofika nyumbani mambo ni tofauti.
Sasa vijana wako watoto wanamalizia chakula sana. Leo watanijua niki. Nitoke kazi nimechoka.
Cha kustaajabisha ni kwamba lalama zake kuu ni kwamba watoto wa kwake aliowazaa wana wanne wanamalizia chamcha na kumalizia chajio.
Mandela hapo ndani. Huko tu tunapigana. Nafanya kazi. Usikule. Jana nitafutia nini?
Chambilecho riwaya ya tumbo lisiloshiba shibe imetumaliza.
Mambo ni magumu huku nje.
Jamaa huyu makasiriko yake ni kuwa yeye hapati kupumzika, bali anafanya kazi na hapati chamcha.
Mambo ni mabaya. Jioni unakuja pesa sijui.
Yote tisa kumi. Mzee huyu ama kweli ni mtu mwenye bidii sana. Anapopata mke wake amevitupa vyombo nje, anachukua masalio yaliyokuwa yamebakia kwenye sufuria na kujigubika na kuanza kuyararua. Anashambulia huku wasiwasi ukiwa mwingi. Anakidondoa kitita cha ndizi ambacho baadaye anakivamia baada ya kutambua kuwa angali na njaa. Kama basi kweli hii ndiyo hali iliyo katika eneo. Ama kweli ikiwa hii ndiyo hali kuu iliyo katika eneo la Sangoma, basi wengi wao wanaathirika kwa hali iliyokuu zaidi. Tukiwa tunatafakari hayo yote, Baraka TV nikiripotia kutoka eneo la Sangoma. Nitabakia kwa wako wa moyoni, Olale Junior, mtoto aitie sauti ya Mungu na kuyafahamu maandiko kwenye Biblia. Wakati